Wamemwambia pale Mheshimiwa Rais siku ile ile ametoa bilioni 2. Bajeti iliyofuata ambayo ndio imeisha amepeleka bilioni 2. Bado bilioni 1 tukamilishe matibabu ya kansa kwa mionzi KCMC. Mama Samia oye! Ninawaambia haya ili watu wakiuliza ni nini kimefanyika na uongozi wa CCM, kuanzia rais, mbunge mpaka madiwani, muweze kuwaeleza. Wapo watu wana hangover wanasema hamna kilichofanyika, kwanza taa zimeibiwa. Taa peke yake sio maendeleo. Hizo taa tutarekebisha na tutaboresha miundombinu, lakini taa peke yake sio maendeleo, ni zaidi ya taa. Tulizunguka pamoja jimbo zima tukiomba hospitali ya wilaya. Ilani ya CCM ukurasa wa 147 umesema tutajenga hospitali 98 za halmashauri, lakini condition ilikuwa kama kwenye shule, uwe na eneo lisilo na mgogoro. Halmashauri wameendelea kupata hospitali pale. Mimi Moshi mjini hakuna eneo, uhitaji ni eka 50. Nitatoa wapi eka 50 Moshi mjini? Wakasema kama una 50, mahitaji ya chini kabisa eka 20. Naweza kupata wapi eka 20? Saidieni. Moshi oye! Watu wa halmashauri wakashawishi, kwa nini basi tusifanye Moshi Arusha? Pana eka 3 Moshi Arusha, alafu katikati ya barabara ya Moshi Arusha, alafu Mawenzi mita 700. Tunataka kuwa jiji, tupeleke huduma zote katikati ya mji. Tumefanya juhudi kubwa kwenda kushawishi kwamba jamani, sisi tuna eka 6 kule Msaranga, kwenye zahanati ya Msaranga ndio eneo kubwa zaidi tulilonalo. Tunaomba pamoja na kwamba mnataka tujenge kwa majengo ya chini, pamoja na kwamba serikali inajenga hospitali za halmashauri kwa bilioni 3.5, mimi kwa niaba ya wanamoshi ninaomba tujenge kwa gorofa. Wakaniambia itakuwa gharama, tukapiga mahesabu bilioni 7. Wakasema haitawezekana, hizo ni za halmashauri mbili. Tumeandika andiko, tumekwenda TAMISEMI, tumelia nao, tumetoka tumeenda hazina, tumepata approval. Hospitali ya wilaya inajengwa kwa bilioni 7 kule zahanati ya Msaranga, na kazi imeshaanza kwa gorofa. Moshi oye! Nyie wote mko hapa mjini mnajua jengo la mama na mtoto Mawenzi limekaa miaka na miaka. Ujenzi ulianza 2008, haukuwahi kukamilika. Mama Samia alivyotembelea hapa Oktoba mwaka 2021, tulivyomweleza kabla hajaondoka, bilioni 3 zikaingia kwenye akaunti. Moshi oye! Kwenye bajeti ya 21 22 bilioni 3 zikaingia. Mwaka huu ulioishia 22 23 bilioni zingine 3. Jengo la mama na mtoto limekamilika, kuna CT scan pale, kuna x-ray ya kisasa, tumejenga ICU mpya pale ya kisasa, kuna jengo la maabara jipya, kuna jengo la emergency jipya, zaidi ya bilioni 12. Lakini bado tumetegewa tena bilioni 3 kwa ajili ya kuchukua yale majengo ya zamani, tunavunja moja baada ya jingine, tunajenga kwenda juu, wodi za wanaume na miundombinu yote kama hospitali ya rufaa ya mkoa. Mama Samia oye! Ukiacha kituo cha afya Bomambuzi ambao ni kituo cha Pasua, Shirimatunda milioni 550 imetoka zahanati Shirimatunda, sasa hivi ni kituo cha afya. Fedha imetoka serikali kuu. Lakini madiwani kwa fedha za ndani wameamua zahanati ya Msandaka nayo wameshapeleka milioni 1, watamalizia na milioni 400 na yenyewe iwe kituo cha afya. Lakini serikali ikatukabidhi halmashauri hospitali ya Moshi Arusha. Bado halmashauri tunajifikiria tufanye nini nayo. Kama vile haitoshi, hospitali ya KCMC ilipokuwa na kumbukumbu ya miaka 50 kuanzishwa kwake, Mheshimiwa Rais alienda pale, wakaambia wana ujenzi wa kitengo cha matibabu ya kansa kwa kutumia mionzi, Ambayo sasa Tanzania nzima yanafanyika sehemu mbili. Yanafanyika Ocean Road Dar es Salaam na Bugando Mwanza. Wamemwambia pale Mheshimiwa Rais siku ile ile ametoa bilioni 2. Bajeti iliyofuata ambayo ndio imeisha amepeleka bilioni 2. Bado bilioni 1 tukamilishe matibabu ya kansa kwa mionzi KCMC. Mama Samia oye! Ninawaambia haya ili watu wakiuliza ni